Rais mteule wa Marekani Donald TRUMP hayupo salama. Rais wa Urusi Vladimir PUTIN anaamini hivyo. Rais huyo wa Urusi alitoa maoni hayo Alhamisi hii katika mkutano na waandishi wa habari huko Astana, Kazakhstan, baada ya mkutano wa siku mbili wa shirika la mkataba wa usalama wa pamoja CSTO. PUTIN alisema alishangazwa na jinsi kampeni ya uchaguzi wa Marekani ilivyokuwa ikiendelea, akitaja njia zisizo na ustaarabu kabisa zilizotumika kupambana dhidi ya TRUMP, ikijumuisha matarajio ya mauaji yaliyofanyika mara kwa mara. Kwa maoni yangu sasa sio salama, PUTIN alisisitiza, akibainisha kuwa matukio mbalimbali yamewahi kutokea katika historia ya Marekani. Rais huyo wa Urusi alimpongeza TRUMP kama mwanasiasa mwenye uzoefu na akili, akisema ana matumaini kuwa rais mteule ni mwangalifu na anaelewa hali hii. TRUMP alinusurika jaribio la mauaji mnamo Julai 13 wakati wa mkutano wa kampeni huko Butler, Pennsylvania, wakati risasi iliyofyatuliwa kutoka umbali wa takriban mita 150 ilipomgusa sikio lake. Mshambuliaji huyo ambaye aliuawa papo hapo alifahamika kuwa ni Thomas Crooks, kijana mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa mji mdogo karibu na Pittsburgh. Mshambuliaji mwingine Ryan Routh alikamatwa Septemba baada ya kupanga shambulio kwenye uwanja wa golf wa TRUMP huko Florida. Mnamo Jumatano pia ABC News iliripoti ikinukuu hati za mahakama kwamba mamlaka ya shirikisho la Marekani ilimkamata mwanaume mmoja wa Arizona aliyedaiwa kutishia kumuua TRUMP na familia yake kupitia mfululizo wa video za Facebook ambazo alikuwa akichapisha karibu kila siku. PUTIN alisema alishangazwa zaidi na jinsi wapinzani wa kisiasa wa TRUMP walivyoilenga familia na watoto wa Mrepublican huyo. Alisema tabia hiyo ni ya kuchukiza na inaonyesha kuporomoka kwa mfumo wa kisiasa wa Marekani, akibainisha kwamba hata makundi ya wahalifu wasingeweza kutumia mbinu kama hizo. PUTIN alisema hawezi kuondoa uwezekano kwamba utawala wa Biden umekuwa ukijaribu kuunda changamoto kwa mahusiano ya TRUMP na Urusi. Hata hivyo, Moscow ipo tayari kwa mazungumzo na Marekani ikiwa ni pamoja na utawala ujao, PUTIN alisisitiza. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.